Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya Saidi Hamisi Ndemla bin Juma kuonesha vihendo dimbani, sasa na trend ile mbaya, wachambuzi mbalimbali wanamzungumzia kila kona mitandaoni. Mchambuzi Zaudi Mtei yeye anasema, mimi kinachoniuma kila siku ni kwamba huwa tunatumia muda mwingi sana kuponda, lakini hatutumii muda mwingi kusifia hata kitu kizuri. Nakumbuka wakati wa usajili tulikomaa sana kwenye redio tukieleza umuhimu wa Ndemla kuachiwa katafuta timu ambayo atapata nafasi. Hatukuwaza kabisa kama ipo siku Fraga ataumia. Huku ndio kushindwa kufikiri kwa sisi wanahabari. Ndemla leo ni mechi ya pili anafunga na kuupiga mwingi sana. Mechi zote anazocheza anaupiga mwingi sana, na Simba wameamua kumpa nafasi, lakini tumenyamaza. Hatuzungumzii hilo, hatuelezi ubora wake, tupo tunasubiri akae benchi tena tuanze kumsimanga. Kwa staili hii hatutafika mahali. Katika watu ambao wanastahili sifa ni mtu ambaye aliwashauri Simba Sports Club kumbakisha Ndemla. Anastahili kupongezwa, aliona mbali kuliko sisi tuliopo maredioni. Tukiwa tunajadili soka, tuweke ushabiki na kukariri pembeni, tujadili kiufundi na pakusifia tusiogope. Huyo ni Zaudi Mtei. Naye Salehe Mawele anasema Saidi Hamisi Ndemla amebadilika sana. Shukrani za kipekee ziende kwa Patrick Aussems kwa kumbadilishia majukumu. Pongezi za dhati kwa Sven Vandenbroeck kwa kukiendeleza kile kilichofanywa na mtangulizi wake. Huko nyuma tulizoea kumuona Saidi Ndemla akicheza kama kiungo wa juu, aidha mchezeshaji au mshambuliaji. Niseme wazi tu, hii haikuwa sehemu sahihi kwake. Kitu kikubwa kilichokuwa kinamhukumu ni kukosa ubunifu, hasa kwenye eneo la mwisho. Saidi Ndemla hakuweza kufanya anachokifanya Clatous Chama hivi sasa. Kama kuna msimu alipiga angalau assist 10, naombeni mnikumbushe. Saidi Ndemla wa sasa anacheza kiungo wa chini mbele ya walinzi wa kati na akifanya build up ya Simba kuanzia hapo. Typical deep line midfielder. Hii ni sehemu salama kwa Saidi Ndemla. Majukumu anayopewa sasa na naamini yanamfanya afanye vizuri katika mechi nyingi anazoshuka dimbani. Naye Haji Manara hakutaka kubakia nyuma juu ya Saidi Hamisi Ndemla akisema kuwa Saidi Hamisi Ndemla ni kama Range Rover Sport ya mwaka 2020. Ni mtu anayesakamwa na baadhi ya wachambuzi eti hastahili kuendelea kukaa Simba, anaua kipaji chake. Ingawa leo wapo kimya na hausikii kumsifia kwa ubora wake uwanjani. Ile mitupio yake ya mia mia wala hawaisemi. Dakika chache alizocheza ana magoli sawa na mpoki wa airport lile kubwa kubwa aliyecheza dakika karibu zote. Kiufupi Ndemla mmoja ni sawa na Baba Wema Sepetu 100. Basi hayo ndiyo aliyoyaandika Haji Manara na wachambuzi wengine wa soka hapa nchini. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.